Was geht ab? Leo nitakwambia kuna kazi mbili Germany. Kazi ya Wajerumani na kazi ya foreigners. So lazima uelewe. So ukikam Germany, usifike huku Germany alafu uanze story mingi ati oh, huku niambia, huku tuambia kuna kazi za Wajerumani na kazi za hao watu wengine. So in Germany saizi umetoka kwenyu, tuseme Tanzania ama Kenya, umefika Germany, kuna kazi hufai kuapply. Kuna kazi za Wajerumani na kuna kazi za sasa nyinyi foreigners, yeah? So ukifika lazima uapply zile kazi unajua ni za foreigners. Mimi nilifika nikaanza kuapply kazi za wazungu. Sikujua hizi kazi na mara mbili. So kazi ya kwanza ukifika Germany unafaa kuapply ni kazi ya kupeleka magazeti, unaelewa? Kazi ya kupeleka magazeti nishaionyesha, iko kwa YouTube yangu. Kuna magazeti nilikuwa napeleka asubuhi, very early in the morning. Wajerumani wanafanyangi hiyo kazi. So ni kazi ya foreigners na wamama, eh? Kazi ya kupeleka magazeti hapa na pale asubuhi, unaamka 4 am, unazunguka nazo by 5 6 ushamaliza. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Kazi ya pili inaitwa Lagerarbeit. Hiyo Wajerumani wafanyangi. Hiyo kazi ni ya watu wa foreigners pia. Unapata hiyo job umeingia, mko wa Pakistan, wa Afghanistan, wa Arabu, wa Afrika, watu kutoka Italy, Spain, Romania, ni wazungu but they are very broke. So wakifika Germany, hiyo ndio kazi wanafanyanga. And then wanaishi nyumba moja kama wa Nigeria, yani nyumba ni moja, wanashare karibu wazungu watano wa sita. So they are allowed because for them they are European Union, so hawananga story mingi mingi. But sisi wa Afrika, ukikaa nyumba na mtu kama wewe Mnigeria, Mkenya, Mghana, mkae watano kwa nyumba moja, kuna watu wase wa kucontrol wanakujanga, wanawapeleka mbio, wanasema, "Hey, you people are living in this house, mko wengi sana, have you registered the house?" So ina watu story mingi, mara unapatiwa fine, but wao hawapatiwangi fine. In case apatikane, yeye anasema tu ametoka Romania ama Spain, amekaa kutembea and then anaachiliwa, eh? Hawezi shikwa. Anasema tu amekaa kutembea nini Germany, so anarudi. Juu Spain ni hapa tu, Romania ni hapa tu, na basi. So kuna kazi za wazungu na Wajerumani. Kazi zingine ya pili ni ya kuosha. Imagine kuosha mabuilding, choo, public places, vitu kama hiyo. So hii job ya kuosha inakuanga very tricky. Juu pia mostly ni foreigners unapata mko huko kwanza hao ni kutoka Romania, inakuanga very broke women. Hao ndio wamejaa hiyo job. Unaenda hosi, wanatafuta mtu wa kuosha, unapata hao wamama wa Romania, Slovakia, hao ndio wamejaa huko. Sasa unapata Waafrika wa kadhaa kadhaa. Juu hiyo ndio job iko easily available compared na hizi makazi zingine za ofisi. Sasa umetoka Afrika, haujui bado Deutsch vizuri. Hizo ndio kazi za kwanza unafaa kuapply. Hizo ndio sasa ziko easily available, unaweza pata mbio mbio. And then sasa kuna ingine hii, but nataka kama umesoma kalugha kidogo, umesoma mpaka A1 A2, umeanza kuelewa nini, kuongea kidogo, you can construct a sentence, yeah? Unaweza ongea na watu uambie good morning, how are you, how are you feeling today, kitu kama hiyo. So kazi ya helper ni ile ya nursing, but siku hizi kama wamechange, lazima ufanye nursing course for one year. Ukishafanya for one year and then you can apply this job at any Heim. Heim ni kama home ya wazee, hospitali, and then unaweza kuwa helper. Helper ni helper. Sika tunaelewana? Helper ni helper. So shida hii kazi sasa, hii helper, umetoka Kenya, we ni helper, wazungu watakutumia vibaya. Wazungu ni wabaya sana. Wazungu watakuwa tu wanakuona hivi, wanakuachia kazi, yani hata akuheshimu. But once umesoma, like you have your career like ya nursing, sasa hapo wanakuheshimu, wanaona huyu boy ama huyu dem ametoka Kenya, amekuja huko, amesoma lugha yetu, amegraduate, so kuna ile heshima wanakupatia. But kama hujasoma ati wewe ni helper sasa, umekaa hosi ama home unataka kufanya kazi huko, utakuwa unaachiwa mavi, ni wewe unaosha. Mgonjwa akiring saa zile mko break, sasa mmetulia kama saa hizi watu wako break time, unapatiwa kazi ya kuendea nini, kuangalia bell, mbona mgonjwa amering. So unaenda hapo unamsikiza, but nafaa kama sasa umesoma soma language unaelewa, juu kuna washosho hapo anaweza ongea na accent karibu ngumu, anakwambia nipatie Treppe. Wewe unajua Treppe?
Ni carpet ama kitu kama hiyo, kumbe nataka blanketi. So lazima tena ujue lugha yao mama. So ikuangi rahisi, unafika unaanza kustruggle kiasi, ndio hiyo ndege, eh? Sasa hii ndio job mkifika Germany, mmesoma lugha vizuri, mnaweza apply and then mkwe cabin crew. Mkisha kwa cabin crew, you can apply these jobs and then mnapata hizi kazi haraka haraka. But kama hujasoma, ni ngumu sana. And then so nilikuwa nawaelezea kuhusu hiyo ya home. Hiyo tu ilikuwa tu by the way juu hiyo ndege imepita. Hii ya home ni very hard kwa Africans because wanatumiwa vibaya na hawa watu. Wanajua wanakutumia vibaya but wao hawajali. Kwanza upate mzungu ametoka Romania, nini huko Slovakia, huko Italy, ukujanga huko wanafanya nursing wanakuwa kama waenda wazimu. Ama nursing yake amesomea Italy but anakam kwa Germany because it's allowed. Unapata wanasikia kama wadosi, mdomo mdomo. Kwanza upate mzungu ametoka Iran. Upate mzungu ametoka Iran, utu dem to dem utu very very dangerous, my friend. Wa avoid. If you want to survive in Germany, avoid au mademu wametoka hizi macountries hizi. Huku ni Europe but hizi countries za huku huku huku. Au ni hatari sana. And then kuna wazungu pia wa mama. Wanakutumia vibaya, my friend. Kila kitu ni wewe. Mgonjwa akianguka wanasema ni wewe. Oh, ukifika tu late kidogo na 10 minutes wana complain kwa mkubwa. But wewe hauna shida. Wao ndio wako na shida because wako racist, like hawapendi kuona Waafrika wakiendelea huko. So unapatanga story ni mingi huku. Huku Germany story ni mingi. So kuna kazi kama hizo. So ukitaka kazi ya reception, my friend, hata uapply aje ati kwetu nisomea receptionist, so nikifika Germany naweza fanya reception, my friend, utapata hiyo kazi. Hiyo kazi ni za wazungu, wazungu wa huku, Wajerumani wenye wamesomea huku, wamezaliwa huku, ama mzungu amezaliwa huku na akasomea huku nursery, primary, Sasa unapata wamekaa kwa bank, vijana wadogo wadogo, Wametulia tu kwa bank, wame relax pale kwa ofisi, wametulia pale, So unapatanga hao sasa wakikaa tu kwa ofisi hivyo hawafanyi anything, hawataki kuchoka. But kazi ya kuchoka ya Lagerarbeit lazima, my friend, utembee, uzunguke na mizigo, uende hapa na pale, ujipange pange. Before sasa usomee driving, lazima ufanye kazi ya kuosha ama Lager. Sasa hiyo itakusaidia kulipa your driving license. Ukishafanya driving license yako, juu ni expensive, like €1500 kama wewe ni uko very sharp. Kama wewe ni duanzi unatumia 2000, 4000, hata 5000 only driving license. But ukishapata hiyo driving license, kupata job inakuanga very easy. Like unaenda kwa Amazon, unaambia uko na Führerschein, Führerschein ni driving license, wanakuambia utaanza kazi lini. Ama kuna DPD, Amazon, kuna DHL, kuna nini ingine, nanga mingi. So unaweza enda hapo una apply and then ukishapata unaanza kazi ya kuendesha magari. Hiyo iko more easier than hizi zingine za sijui ya nursing na nini, hizo unasumbuliwa bure, but ya driving you are your own boss, so unaweza apply hizo and then unaanza maisha Germany. But kama hizi kazi zingine hizo wachana nazo kabisa. So make sure you subscribe. I'll see you in the next one. Make sure you like the video.